Mr. Speaker, now that we are opposition, Mr. Speaker, now that we are opposition,
Muungano wa Cord bado unashikilia msimamo kwamba uwe na wengi wa wanachama katika kamati mbili muhimu, ile inayohusu uwekezaji yaani Public Investments Committee PIC na ile inayohusu matumizi ya pesa za serikali yaani Public Accounts Committee. Na hii kwa mujibu wa naibu wa kiongozi wa wachache bungeni Jakoyo Midiwo ni baada ya Cord kukubali kwamba Jubilee iongoze na iwe na wingi wa wanachama kwenye kamati itakayoendesha upitishaji wa bajeti. Cord inasusia kutoa majina ya wanachama wake kwenye kamati mbalimbali za bunge kama mbinu ya kushinikiza muungano wa Jubilee kukubali kwamba Cord iwe na wingi wa wanachama kwenye kamati za PIC na PAC. Kuundwa kwa kamati za bunge kuhusu idara mbalimbali za serikali, kwa mfano elimu, kilimo na kawi, ni kigezo muhimu kwenye matayarisho ya makadirio ya bajeti.
Committees in this house will be based on either party or coalition strength.
Jubilee inasema kwamba majina ya wanachama wake kwenye kamati hizo yako tayari na kwamba Cord ikisusia kutoa majina, basi Jubilee itaendelea na shughuli za bajeti bila kujali kuwepo wanachama wa Cord. Hata hivyo, Cord inasema kwamba hatua kama hiyo itakuwa kinyume na sheria, kwani lazima kamati zote za bunge ziwe na uwakilishi kutoka pande zote. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.